Inakadiriwa kuathiri wanaume kuanzia miaka 40, japo wengine inawaanza tu wakiwa na miaka 30 na tezi hii inakuwa inatokea kwa umri kwa sababu kwanza ule umri kinga ya mwanaume inakuwa ipo chini. Kwa umri pia homoni ya mwanaume inakuwa imeshuka na kwenda kuathiri tezi na kusababisha tezi kutanuka. Lakini sababu nyingine ni kurithi kutoka katika familia, ni unene uliopita kiasi, kutokufanya mazoezi, upungufu wa virutubisho na vitamini D mwilini. Na sababu nyingine ni maambukizi ya mara kwa mara katika tezi. Kwa hiyo mwanaume ambaye unakabiliwa na maambukizi ya mara kwa mara katika tezi, kuna hatari kubwa ya tezi yako kutanuka. Mwanaume ambaye utakuwa umeanzia miaka kuanzia 40, hata kama ukiwa haujapata hii hadha, basi unaweza ukajikinga ili kuweza kudhibiti na kuhakikisha tezi yako iko salama, kwa sababu kwa umri huo unakuwa uko hatarini sana kuweza kupata hiyo changamoto. Kumbuka, afya yako ni uwekezaji wako. Usisahau kushare, usisahau kufollow kwa update zingine.